Ndio nayo mpya. Hii ngumi ya kigeni imezaliwa katika jangwa la Sahara, ambayo hiyo ngumi inaitwa mlunga mbunga. Hii mlunga mbunga ni upepo mkali kaka. Akipigwa ngumi lazima maiti yake ikapotea angani. Ya Mandonga mtu kazi ni mtu hatari. Kaya akijua kabisa. Anataka atapigwa, ataki anapigwa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Wamekupania hivi sasa.
E bwana, hilo sio tatizo kwa sababu Mandonga mtu wa kazi, yeye kaja kikazi. Kwa hiyo watue kabisa wa Tanzania na wa Kenya wakae wakijua narudi tena. Kama wanavyosema Kenya, wanakuambia Mandonga mdomo mwingi ana chochi sana. E bwana, mimi mdomo upo na ngumi ipo, sio kuuliza hilo.
Okay. Na ulisema kwamba baada ya pambano la Kenya unatoka nje ya Afrika Mashariki, kuna pambano la nchi zingine. Ni lipi linafuata baada ya hili?
Ya bana, nikimaliza pambano hili ndio nitakuwa mbabe wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo pia hapo hapo ndio utapata majibu kwa Mandonga sasa anaelekea nchi gani na anakwenda kupigana na nani, ndio muda huu.
Na unadhani nini ambacho kimefanya sasa hivi umeanza kupata mapambano ya nje ya nchi?
Kikubwa mno nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mungu ananisaidia katika fight zangu nyingi, huwa anashinda na mechi nyingi nimeshinda kwa mfululizo. Kwa hiyo lazima zinigie kiwango kikubwa cha kucheza kimataifa zaidi.
Okay.
Yeah.
Mapambano yanaonekana ni mengi, unapata nafasi nzuri ya kupata mazoezi, kufanya mazoezi kwa fiti zaidi. Maana mapambano yanafululiza sana.
Bwana mimi mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani mimi nakula vizuri, nalala vizuri na nafanya kazi yangu kwa wakati. Kwa hiyo lazima bondia yote anakuja mbele kupigwa lazima apigike, na Mandonga anapata muda wa kupumzika bila tatizo lolote. Sababu bondia anakaa miezi 5, miezi 6. Huyo bondia wa aina gani? Huyo ni bondia wa mchongo. Lakini Mandonga mtu kazi ni anatakiwa akae tu mwezi mmoja, akae wiki mbili. Tena ingewezekana mimi nipate pambano kila siku ya Mungu, napigana leo, napigana kesho, ingekuwa safi sana, kwa sababu bondia anacheza sparring kila siku anapoenda mazoezini. Ndani ya mwezi mmoja kacheza sparring mara 15, mara 20. Kwani ingekuwa mapambano yasingempa mafanikio makubwa hayo?
Okay.
Yangempa mafanikio makubwa, na wengi hawajui hilo. Bondia alikuwa atakiwa acheze sparring ataseke. Sparring yake wampe mechi tu. Kila siku anacheza sparring kwenye mechi. Mimi na uhakika ndo bondia anavyoandaliwa. Kwa hiyo bondia mzuri yoyote anakula, anashiba, analala kwa wakati. E bwana, anatakiwa apigane muda wote. Ni bondia ambao hana malazi, sio mgonjwa.
Okay.
Yeah.
Ni bondia yupi unamtumia ujumbe ambaye unadhani pengine baada ya pambano la Kenya kama atataka muingie ulingoni?
Sasa hivi hapa hawana nafasi kwa sababu Mandonga akiweka neno lake huwa linampeleka mtu mjini. Na hao nawapeleka mjini hawana shukrani aisee. Yoyote unaofanikiwa inatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, uwashukuru na raia wala kupambania. Sasa wengi pia wana kazi ya manunguniko tu, sio bondia ambao wanasema unaweza kumwombea dua awe na mafanikio. Kwa hiyo mimi na washukuru sana ni wale mabondia ambao nilikuwa nao jirani, na naombea mafanikio ni mabondia ambao nilikuwa nao jirani. Sawa sawa, nikiongelea professional Twaha Kiduku, nikimwongelea professional Selemani Kidunda, sawa bwana, nusu mtu nusu jini. Sawa sawa, nikimwongelea Gona Bucha, Ismail Gari ya tano. Ni wa mabondia ambao na appreciate, ni mabondia wanangu na ndio watu ambayo naweza nikakaa katika media nikasema neno na neno likawafikia na wakaenda mjini zaidi.
Yeah.
Yeah.
Shetta aliomba pambano, Shetta alisema kama utapenda, kama itakupendeza, muingie ulingoni. Huyu ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Tanzania.
Shetta ni nani huyo?
Aliomba pambano, sio kama uliona kupitia mtandao wa Instagram.
E bwana, mtu kama huyo simfahamu kabisa yani. Yaani huyo mtu simfahamu na siwezi kusikia nafasi yake kwa sababu wasanii na wajua mimi wapo na wafahamu, wakina Diamond, wakina Konde Boys. Huyo si Shetta ni nani huyo mzee? Sijawahi kumsikia huyo. Ndio leo namsikia.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako.